Mabondia wa zamani mkoani Tanga pamoja na wadau wa ngumi wamesema wana imani kubwa na bondia Hassan Mwakinyo, wakidai ataibuka na ushindi kutokana na mazoezi anayofanya. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Kuelekea pambano la bondia Hassan Mwakinyo, nimezungumza na wadau wa ngumi wa mkoa huu wa Tanga ambao wametoa maoni yao kuelekea pambano hilo.
Kwa gemu ya Hassan Mwakinyo sita tuna wasiwasi naye kwa sababu ka training vizuri sana na vile vile kajirekebisha makosa yake. Unajua boxer hawezi kukosa makosa, kwa boxer yote anaweza kukosa makosa yake, lakini nadhani mara hii kajitahidi kujirekebisha mazoezi nini makosa yake. Nafikiri ushindi kwa Tanga kama kawaida yetu.
Pambano la Hasani litakuwa zuri sababu mpinzani wake mzuri na yeye pia ni mzuri. Kwa hiyo tutarajia kuona uondo mzuri, lakini mcheza kwao siku zote hutunzwa. Atulie sana, acheze ngumi, asikurupuke wala asisikize makelele ya watu nje. Knockout siku zote haitafutwi. Ukitafuta knockout utapigwa wewe. Unachotakiwa ni kucheza ngumi tu. Sasa ile knockout ikipatikana itaingia yenyewe tu automatic.
Tumsapotini kijana wetu, tuacheni roho mbaya.
Kijana mwenzetu, rafiki yetu, ndugu yetu, kwa tunamwombea kila laheri na tunataka Argentina raundi ya pili tu ya tatu apigwe hata knockout akae. Azam TV tunashukuru sana kwa sababu ilikuwa ngumi kama hizi watu wanapata tabu mpaka waende sehemu sijui sehemu kwenye mabanda makubwa, lakini sasa hivi hata ukisimama tu uwanjani, ukisimama barabarani, basi unaona pambano.
Hayo ndio maoni ya wadau wa ngumi wa mkoa wa Tanga kuelekea pambano la Hassan Mwakinyo litakalopigwa Novemba 13. Kutoka hapa mkoani Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.